Madada huko. Ndiko bojo. Jamani, sina mengi zaidi ya kuwaombea kaka yangu Injinia Mtasingwa, chuma la machuma, lakini kaka yangu mwingine huyu tumekuwa naye anafanya mambo mazuri sana hapa Buhembe, kaka yangu Brighton, kura zijae kwa namna ya kipekee kabisa. Mama yetu jemedali, jembe kabisa, Dr. Samia Suluhu Hassan, kura zijae. Hatusemi Oktoba tunatiki, tunasema mwezi huu tarehe 29 tunafanyaje? Ila tu nikumbushe ndugu zangu, kuna kasumba ya kusema CCM twalile. Niwaombe wana Buhembe, ikifika tarehe 29 kura yako ndiyo mkataba wako kati yako na uliyemchagua, kati yako na maendeleo. Usipoenda kupiga kura, hutakuja kumuuliza kaka Brighton hapa, barabara iko wapi, sijui nini kiko wapi. Na usipompigia kura kaka Mtasingwa, hutakuja kumuuliza. Hivyo wote tunyanyuke, twende tupige kura. Najua hapa siongei na wanachama peke yake wa Chama cha Mapinduzi, naongea na hadhara kubwa ya watu wote ambao ni wanachama na sio wanachama na wakereketo wetu wote. Ninaomba ikifika tarehe 29, kina mama, si mnajua mtuchumbaka toke mtubasha baba shejabai tutugende tutelele Chama cha Mapinduzi, si ndio? Mama yangu hapa amepiga goti kanta liteire bojo na umlio. Tunaomba kura za kutosha kina mama. Baba zangu, tunaomba kura za kutosha. Vijana wenzangu, tuamke tukapige maendeleo, tukapigie kura maendeleo yetu jamani, si ndio? Tubashaba mama Ngugu ali hapo jota mama Mtasingwa alia. Tubashaba muno muno mtuwe kura zone za nyweza ndio. Asante sana.
Oye! Aliyesema biabatu hawezi kufunga kibwebwe ni nani? Ni yule Jinota Ntinisa. Kibwebwe oye! Kibwebwe oye! Dadangu Regina amesema tunajifunga kibwebwe kutafuta nini? Kibwebwe chenyewe ndio hiki. Kibwebwe oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, awekura sasa ukilanga bado. Eza Mutasi boys zilimu angati zilimu. Eza engineers zokayo angachei. Eza Tabu Raitoni zibikire zilindaga 29 isiye za Mama Samia. Dr. Samia oye! Kaka yangu Engineer Mutasingwa oye! Kaka yangu Brighton oye! Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi meza kuu, kama tulivyokubaliana tuwapatie wagombea muda, na mimi naomba nitumie dakika chache tu. Kwanza niwashukuru ndugu zangu wa Buhembe. Miaka 5 iliyopita mlinipa heshima ya kuwa mwakilishi wenu kwenye nafasi ya ubunge. Ninaamini kazi mlionituma niliitendea haki kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu alinijalia. Yako mambo mengi ambayo Buhembe tumeyafanya nikiwa na kaka yangu Brighton, tukiwa chini ya usimamizi na uangalizi na usaidizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kubwa tukiwa tunafanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kufanya ile kazi ambayo tumeifanya miaka 5 iliyopita. Tuendelee kujiheshimisha kwake. Waswahili wanasema utakula ulikopeleka mboga. Sasa mboga tupeleke kwa Dr. Samia ili tuweze kwenda kula kwa Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Dr. Samia oye! Lakini nimekuja kuomba kura za kaka yangu Brighton. Mnamfahamu? Ninamfahamu. Tumefanya kazi wote miaka 5. Ni kijana wenu, ni mtoto wenu, anajituma, ana hofu ya Mungu, tiko tamshumu. Kabisa. Anatambua wajibu wake wa kuwa mwakilishi wa wananchi. Ninaomba mumpe heshima tena ili aendelee kuwatumikia katika kipindi hiki. Sasa humu katikati tunatakiwa kuwa na kiungo kama mlivyokuwa mmeweka kiungo miaka 5 iliyopita. Kiungo hicho Mwenyezi Mungu amekileta ni kaka yetu Engineer Johnston Johansen Mutasingwa. Amempa kibali cha kugombea ubunge wa jimbo la Bukoba mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Na mimi ninaamini Mtu pekee anayeweza kufanya yale mlionituma mimi nikayaanzisha nikaishia sehemu, anayeweza kuyaendeleza na kuyamalizia, anayeweza kuanzisha mapya, anayeweza kupanua zaidi yale ambayo tulikuwa tumefanya, si mwingine ni kaka yangu Engineer Johnston Mutasingwa. Anatosha kwenye hiyo nafasi na change na baki. Sio mgeni kwenye utumishi wa umma, ana mapenzi ya kweli.
Ukifika Buhembe, yani we salimia tu, uombe kura, wale walishamaliza. Yani kwamba Buhembe walishamaliza, wanasubiri tarehe kutiki. Kwa hiyo mimi kwa heshima kubwa na taadhima na kuja kwenu wakina mama. Mimi ni mama ambaye kila mtu ananiita anavyojua. Wengine wanasema kibonge mwepesi, wengine wanasema mama wa tabasamu lake, wengine wanasema mama wa roho yake. Kwa hiyo muwe na amani wana Buhembe. Mtasingwa na mke nyuma, mke kibonge mwepesi. Yaani yeye kupiga magoti, hata umwambie atembee kwa magoti, hata umwambie alale, hata umwambie aruke, vyote anaweza, yeye ni mwepesi. Kwa hiyo nakuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa. Niambie mnataka nifanyeje? Niruke, nipige magoti, nikae, nilale, niamke, nifanyeje? Mama na batata, mama wa bazala na batata, mundebero mshaija mumuwekula Buhembe, atikise, tuwaibishe wale, tuwaibishe, tuwafedheshe, tuwaibishe wakina mama, nawapenda sana. Naomba kula kwa Mama Samia. Bila Mama Samia hakuna Injinia Mtasingwa. Bila diwani hakuna Injinia Mtasingwa. Naomba kula kwa majina matatu. Amwa! Wow, mlioko barabarani wote mwa! Karibu mwamba ungurume, Simba wa Yuda, jembe linafika popote. Skaveta huyu, Skaveta, kuweni na imani, ni jembe anaweza, namuaminia kama
CCM oye! Viva vijana, viva! Mambo bomba! Akanya! Waheshimiwa meza kuu, mimi sina mengi ya kuongea. Mnajua na mimi nilikuwa mtiania wa udiwani hapa wakati ya Buhembe. Nichukue wasaa huu kuambia jambo moja wana Buhembe. Tunalo jambo moja la kujivunia, kwa nini tuichague CCM? Huwa na msemo mmoja na usema, ukiona CCM haijafanya yoyote, ichague CCM kwa sababu imeweza kulinda amani ya Tanzania kwa miaka 60. Wapo watu hapa tumezaliwa, tumekuwa, hatukuwahi kuonja vita, hatukuwahi kusikia mlio wa risasi, au sio? Yote hiyo ni kazi ya nini? Ya CCM. Kwa hiyo niwaombe Oktoba tarehe 29, yaani mwezi huu, twende tukatiki kwa Injinia Mtasingwa, tukatiki kwa baba yetu Brighton Blasio, lakini mama lao, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! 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 Oye!
Mama Samia hapa, ndugu zangu wote wa Buhembe, msiache kila mmoja rafiki na dada, hebu mpeni kura, lakini na mimi nitazihesabu. Nataka niwaombe ndugu zangu wote tunavyokwenda, wale ambapo watashinda kwa asilimia kubwa, tuje tulete bintwa tulale ntulia ntunywa tumikubimanyamo ebyo eliyo ya mia hapa Buhembe. Sasa mimi nitahakikisha tunahesabu wale ambao watafanya vizuri asilimia kubwa. Nitamuomba Mtasingwa tulale tunakula kuku hapa asubuhi. Mimi najua lazima mshinde Buhembe, maana huku ndugu zangu najua Green Belt hainaga matatizo. Matatizo yamo madogo, labda tuyalete sisi ndugu wangu wa Buhembe. Na waombeni sana sana sana, Na waombeni sana, wapeni kura wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, mpeni kura Mama Samia. Mimi nadhani
Mjibu wa sheria ya nafasi yangu nilionayo Tanzania bara na visiwani, mimi ni mkurugenzi, naitwa Mzee Maulidi Rashidi Kambuga, mkurugenzi wa shirika la mabalozi wa amani na uzalendo Tanzania. Kwa hiyo ombi langu la kwanza, tarehe 29 mtakapoamka, wazee, vijana, wakongwe, ni kuwapeleka kupiga kura, wasiwe na wasiwasi yoyote. Vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania viko imara, wakati wowote, saa yoyote, dakika yoyote, nukta yoyote, mnakwenda kupiga kura kwa usalama. Hata hapa mlipo mpo katika usalama. Namaliza maneno yangu matatu. Ameniambia katibu nimalize kama kuomba kura. Sasa mimi sitaki kuomba kura za kubahatisha. Nataka niombe kura za Mungu. Unajua haya mambo yote ni ya Mungu, sio ya mimi wala sio ya Bwana Ngalinda. Niwaombe muangalie waraka wa mitume wa Efeso wa kwanza wanasemaje. Waraka wa mitume wa Efeso wa kwanza wanasema ni kwa madhehebu yote, sio Kristo tu. Anasema hivi, Kristo anasema kumwamini yeye ni kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Kama mna Roho Mtakatifu, Mungu ameshukia vifuani mwenu, aliyeshika uhai wenu mikononi mwake. Pigeni kura kwa Mama Samia, pigeni kura kwa Injinia, pigeni kura kwa Brighton. Ngoja niwaambie, mjihakikishie. Akasema hivi, utakatifu wa Roho. Nisikilize vijana, utakatifu wa Roho ni upendo kwa wote. Fanyeni upendo kwa wote, fanyeni upendo kwa Mungu muweze kupata mafanikio. Anahitimisha anasemaje? Taa ya mwili wako, yani taa ya mwili wenu ni macho yenu. Aliyoyafanya Mama Samia hamuyaoni? Aliyoyafanya Brighton hamuyaoni? Anayotarajia kuyafanya Injinia hamuyaoni? Mungu asaidie viongozi hawa wabarikiwe. Neno langu la mwisho ameshindwa kulizungumza Bwana Ngalinda, na kuhakikishia Injinia na kuhakikishia Brighton, Bwana Ngalinda ameshindwa kulizungumza hili, sijui kwa oga wana aina gani. Mkubali kwamba Mungu akifungua mlango tarehe 29
huu kwenda kumlaki mama huyu. Mama huyu amefanya mambo mengi sana, ametujengea mabarabara, si mashule, lakini zaidi ambacho mimi kimenifurahisha, tumepata meli, yani ukiingia ndani utadhani huko unaenda Ulaya. Mbona ntue ndaki? Ntue ndaki. Lakini zaidi nipende sana kumshukuru kamati kuu ambaye imemuona ndugu yangu hapa, ambaye ndio mbunge wetu. Sisi tunakuita mbunge, ndugu yangu Engineer Johnson Mtasingwa ni kijana sawa sawa. Ndugu wangu, nataka niwaambie ndugu zangu nyote mlioko hapa, ndugu Johnson yuko vizuri sana. Na yeye baada ya kuwa ametangaza na ameshinda, akaniambia mimi nakwenda kuhakikisha kwamba sote tumekaa pamoja kwa kura za Chama cha Mapinduzi. Alinipigia simu akiwa wa kwanza na kupongeza sana. Nadhani hamtajuta sana wala mjutii chochote kwa kumpata huyu ndugu yetu, ndugu Mtasingwa.
Na chama. Yote yaliyosemwa na campaign manager, yaliyosemwa na mheshimiwa diwani, yote yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kazi yangu ni moja, kura yako moja tarehe 29 inanituma mimi nikutumikie kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na niko tayari kutumika na nitakwenda kutumika kwa moyo.
Ni kuendeleza na kutimiza yale ambayo yalibaki bila kufanywa na kufanya mambo mapya. Mfano, tuna soko letu la samaki hapa, tutaenda kuweka umeme, imeandikwa kwenye ilani. Soko letu la samaki tutaenda kujenga choo, imeandikwa kwenye ilani. Lakini tunaenda kujenga nyumba ya walimu katika shule yetu ya Nyarwina, na tunaenda kumalizia shule yetu ya Nyarwina. Haya yote nayo yasema yako kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani ina mambo 119.25 ambayo yatafanyika katika jimbo letu la Bukoba mjini. Na haya niliyosema ni yale yanayogusa eneo la kwetu la Buhembe.
Inaendelea zaidi ya hapo. Ninaomba kura, naomba kura ya rais, ninaomba kura ya rafiki yangu hapa Injinia Mtasingwa, naomba kura yangu mimi Omukama Mabere kulinda mkutano gwaitwa gwa mbunge tulafya. Tulikuwa tuna maji wakati tunaingia, sasa hivi wanawake wana maji. Tunamjua mama ndoo kichwani, tulikuwa tuna umeme, sasa hivi tunang'aa, wakina mama wanang'aa, hamna giza tena. Tulikuwa tuna zahanati, sasa hivi zahanati mambo bambamu. Wakina mama mpo, wa baba je? Inasemekana wakina baba katika kata yetu ya Buhembe ni wazembe. Tumeleta vitanda 50, vinavyotumika ni 15, 45 vya watu. Wakina baba mwende mkafanye kazi. CCM oye! CCM!
Mkakichagua Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi zote tatu. Asanteni sana, kwa sababu sijawahi kupata fursa ya kuja kuwashukuru. Mnikubalie leo, na mtakaporudi nyumbani waliobaki mwapelekee shukrani zangu za dhati. Na mniruhusu siku ya leo nimekuja nikiwa na furaha zaidi, tukiongozwa na mwenyekiti wetu. Tulikuja kuwaomba muichague CCM ili ilete maendeleo kwenye mji wetu. Leo tunakuja na ujasiri mkubwa, tuna nguvu, tuna hali na hamu ya kusema kwamba yale tuliyoyaomba kwenu CCM imefanya. Si mnajua? Naomba mniruhusu niseme, tumesimama hapa kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimemuona kwamba huyu mama anatosha na chenji inabaki. Wazee wangu, huyu mama ametuheshimisha. Sisi vijana nguvu yetu ni kuwaona ninyi wazee mkiwa salama, mna afya, mmestirika na ufahamu wenu unaendelea kuwa na nguvu, ili muweze kutulea sisi vijana tukaendelee kulitumikia taifa letu ambalo ninyi mmefanya kazi kubwa sana kulifikisha taifa hili hapa. Mama Samia wakati anaingia madarakani, hoja ya ahadi yake alisema hivi, alikuwa mgombea mwenza kipindi kile, akasema atahakikisha wazee wanapata matibabu bure. Wakati ananadi ilani ya 2020 2025 hapa Bukoba mjini, matibabu bure waliokuwa wanapata walikuwa ni wazee takribani elfu